Kweli kweli kwa mnyama Simba. Kabla sijataka kurejea kwa upande wa Young Africans hapo siku ya Jumamosi, dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wa Kibu Denis na Lionel Christian Ateba Mbida?
Zilikuwa dakika 90 zilizo bora sana. Wachezaji wameheshimu, wachezaji wamejua kwenda na mashabiki, maana tulipewa zuio la kuto kuwepo uwanjani. Nadhani wachezaji wameamua kupambana kwa ajili ya mashabiki, wameamua kupambana kwa ajili ya timu. Unaona bwana? Wamejua juzi wenzetu wameiaibisha nchi, japo rais alikuwa kwenye kikao kule cha chama akasema anaahirisha ili wakaangalie mechi. Mechi yenyewe imegeuka kuwa aibu kwa sababu unakusanya krimu ya Tanzania alafu mwisho wa siku kwenye pichi unaaga mashindano asubuhi unakuwa haupo. Kwa jana mnyama kaiheshimisha nchi, kaongoza kundi vizuri, tupo robo finali. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo mtu unapokuwa maisha yako kila siku robo finali, uheshimiwe ukubwa wako. Kama inawezekana wataalamu wa mambo ya elimu waingize Simba kwenye mitaala ya elimu kwa sababu ni somo kubwa ndani ya nchi. Japo watu hawataki kukubali, japo hawataki kuelewa, lakini ukweli unajidhihirisha ndio huo. Unapokaa unaponda michuano hiyo wakati CAF wanatuma watu wao kuja hapa kwa ajili ya kuja kusimamia hizo game. Hizi mechi sio za Tandale United, michuano ya kimataifa, watu wamepanda ndege wamekuja hapa. Simba iheshimiwe. Kufika hapa sio hadithi za mdomoni. Endi gusa achia, sasa hivi wako nyumbani wanachambua mchicha. Shughuli zina watu hawamo. Hawamo.
Shughuli
Imeisha, wanachambua mchicha hawamo. Yani mpaka mwakani tena umekusanya krimu ya Tanzania, una Dube, una Aziz Ki, una Chama, lakini hawamo. Kwamba hawamo kwenye shughuli za wakubwa hawamo.
Robo finali ya kila mtu.
Hawezi kuwa kila mtu. Yaani unaweza ukaoga na mjini usiende. Utapaka mafuta na utanyoa saluni na basi ikakuacha. Hawamo.
Robo finali?
Hawamo, wamenyoa, wametakata na viatu wakapiga kiwi mjini hawamo. Hawamo, wamekuwa wadogo kama Piliton.
Miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzizungumza Ally Kamwe akasema ataenda timu moja tu. Na ni dhahiri shairi tumeiona timu moja imeenda na kwa kishindo kabisa, wanaongoza ndani ya kundi lao, lakini pia wamefanikiwa kufuzu. Pengine labda hii ni desturi ya mnyama Simba kwa kufanya hiki anachokuwa nakifanya katika michuano ya kimataifa.
Kwani ukweli hata alikuwa kama ukweli anaujua, na ndio maana alizungumza mapema kwamba kuna timu moja itaenda moja itabaki. Timu yake ya moyoni ni Simba ambaye anajua, na ndio maana aliongea mapema kwamba itaenda timu moja, timu moja itabaki, ndio ukweli na yamezilika yale yale. Wakaongea akasema atapata pointi 12 na hatoenda. Mnyama na pointi 13, sisi hatujapata 12. Wao wameshindwa kujizungumzia maisha yao. Juzi amekaa kwenye place eti kakaa na vifimbo kama mtoto wa shule. Hivi vitu wajifunze, hivi vitu wasione aibu. Kama walijifunza kwenye matamasha, leo hii nao wanaandaa matamasha wanapiga hela. Kwa nini wasimuulize Simba robo finali anaendaje? Isitokee kama maji yanadondoka tu, yani unavizia. Fanya kitu kuwa kwa uhakika. Sisi kuwa kwenye renki za CAF hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya mipango, na maana safari mnyama kachukua pointi 4 ugenini, kachukua 9 nyumbani, kachukua 4 ugenini. Yeye aliongea akasema ukikosa pointi 3 nyumbani ni msiba mzito. Na amemkuta kwa sababu kapoteza mechi mbili. Anajaribu kupapatua dakika za mwisho, kalkuleta kila akibonyeza 7 mara 7 inakuja 7, 7 mara 7 inakuja 7. Kalkuleta imezima, biashara imeisha. Tena imekuja kuishia Benjamin Mkapa. Hawamo. Hawamo.
Bwana Rau, umezungumzia 7 mara 7 upata 49, 7 mara 7 Unapata 7.
Unapata 7. Kalkuleta hii imegoma hii. Kila akibonyeza 7 mara 7 inakuja 7. Kila akibonyeza 7 mara 7 inakuja 7. Unaomba betri ubadilishe, labda betri imekufa. Kila akiweka betri dakika za mwisho Benjamin Mkapa kalkuleta imezima. Hawamo.
Bwana, tuzungumzie goli la Kibu Denis, assist nzuri akipokea kutoka kwa Elie Mpanzu. Unaizungumziaje ile kombora?
Kombola lile, kombola la mauaji, kombola lile lilihitajika kwa sababu muda mwingi tumewasaji tulikuwa tunatafuta goli. Kwa hiyo ile kombola la Kibu Denis nafikiri amekumbusha lile kombola la Diarra. Kwa hiyo habahatishi, vile vitu ndio vitu vyake. Ilikaa imejaa kwenye mguu, imejaa kwenye target. Elie Mpanzu naona anatoa pasi ya upendo ya kisigino. Kwamba nimeisusa hiyo, malizia baba. Baba kilichotoka hapo. Yani ulikuwa unawasindikiza wachambua mchicha, ile shuti la kumsindikiza mchambua mchicha. Hawamo.
Shuti
la kuwasindikiza wachambua mchicha. Wachambue mchicha zile uone shughuli huko nje, tukirudi ukute chakula tayari.
Nikiangalia katika kombe la shirikisho, mnyama Simba ukiachana na Constantine, huenda akaenda kukutana na miongoni mwa timu kama ASEC Mimosas, Stellenbosch kutokea pale nchini Afrika Kusini pamoja na Al Masry kutokea Misri.
Nani mchekea hapo katika upande wa mnyama Simba ambapo anaweza kwenda kuanzia nyumbani na ugenini kupata matokeo?
Mimi sitaki kuingia kwenye uchambuzi wa watu wa mpira Tanzania au mashabiki wengi wanavyokuwa. Unapotaka kwenda kutafuta kombe au unapotaka kwenda kwenye target hizi, hutaki kuchagua timu. Wenzetu walichagua timu, walianza na CBE na nani kutoka Burundi hapo, wakaanza na mechi laini, wakafurahia kupiga piga vigoli. Mwisho wa siku mbele unakutana na mlima mzito. Simba toka ameanza na Al Ahli Tripoli. Bonge la game, bonge la game, utafiki game ya nusu finali. Mapema tu kipenga kimelia tunajiwe. Tukaja mkutana kwenye kundi letu, watu wote wametupa challenge, tumepambana, tumeingia robo finali. Kwa hiyo mimi sitaki kumchagua yoyote, aje Zamalek, aje Berkane, shughuli sisi tunaitaka, tunachotaka ni kwenda kuchukua kombe au kufika nusu finali. Hutaki kuchagua timu kwa sababu leo utamkwepa huyu na utakutana naye. Jiandae kwa ajili ya michuano. Simba imejiandaa kwa ajili ya michuano. Kwa hiyo mimi yoyote sitaki kumtafuta mchekea, sisi tupo kwa ajili ya kupambana. Hawa wachambua mchicha watu waangalie tunafanya nini.
Nikiitazama poti ambapo poti ya Simba kabla ya hatua ya makundi kupangwa, alikuwepo yeye, alikuwepo RS Berkane, alikuwepo Zamalek, lakini pia alikuwepo na Constantine. Wote wamemaliza wakiwa wanaongoza makundi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine bingwa ndo anaweza akaenda kutokea katika poti hii aliyokuwepo mnyama.
Ndio maana kwa sababu hata namna walivyopanga makundi walipanga, si ndio tulikuwa tumeongoza kwenye makundi. Kwa hiyo unapoona tayari ukiongoza advantage unakuwa nayo kwanza, unaanzia ugenini zenu unakuja kumaliza nyumbani. Inaonekana kilimu ti kama imejichuja ndani ya timu hizi nne tayari inaonekana ndo atakuwa bingwa anatokea hapo hapo, hamna namna. Mnyama mwenyewe anapambana, yuko kwenye safu ya watu wanne, inaonekana bingwa atatokea kwenye hizi timu nne.
Young Africans wamefeli wapi kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Mkapa?
Mimi niseme kwanza wachambuzi wa Tanzania wameiponza Yanga. Wachambuzi wa Tanzania wameiponza Yanga, hawataki kuongelea mpira, hawataki kuongea ukweli. Gusa achia alikuwa inatamkwa mdomoni sio kwenye pichi. Yanga bado imepotea. Yaani ukweli ulivyo, Yanga bado imepotea. Ingawa mdomoni watu wanajaribu kuforce sana inaonekana gusa achia iende, lakini gusa achia bado imegoma. Imepotea kwenye picha, hawataki kuongea ukweli kwa ajili ya kuisaidia timu. Mwisho wa siku wanafeli, wanabaki kulaumiana. Tuongee ukweli kuhusu mpira. Tunapofika zaidi mtu amekwama. Miaka mitatu Simba imezungumziwa, japo walionekana wanaiponda, lakini wameisaidia Simba kufikia hapa. Kwamba wachezaji hawa huyu hafai, mchezaji huyu sio bora. Watu wakasikiza wakakaa kwenye nani, wakaona waliochambuliwa na watu wamechambuliwa kwenye ukweli, lakini kuna timu moja kwenye kuchambua hawaongei ukweli. Kuto kuongea ukweli sio kwamba wanawasaidia, wanawapoteza. Sawa. Inafika stage timu wanapanga, Yanga sasa hivi haina umoja. Pacome anacheza kivyake, Aziz Ki anacheza kivyake, hawana chemistry, hawana muunganiko. Kama huna muunganiko utachezaje vile? Unaona jana pasi zile akina Mpanzu wanapopishana pale. Au huwa nini? Sema tu basi, bahati yao walikuwa Waarabu. Walikuwa wanakula chini ya goli 8 pale. Walikuwa wanacheza chini ya goli 8. Mbele pale Simba ni wembe mbaya mno. Yaani pale Simba ni wembe mno. Unaona watu wanapopishana. Angalia ushirikiano unapokuwepo. Yanga ushirikiano ni mdogo, kila mtu anataka kuonyesha uwezo wake. Huwezi kuunda muunganiko kama ukweli hauwezi kuzungumza, huwezi kutoboa. Na ndio maana hawamo.
Badala ya dakika 90 mashabiki wengi walizungumza, pengine hapa Simba angekuwa anacheza na yule Mwarabu aliocheza na Young Africans, huenda Simba angeweza kupata matokeo katika mechi ile, na kesho pia angepata matokeo ambayo ilikuwa ni jana. Ni kweli Simba kwa MC Alger angepata matokeo?
Ukweli unaonekana, mechi unajua iko wazi, mechi iko wazi, unaona vijana wanavyopambana, unaona Kibu Denis ambavyo ana fight, unaona Mpanzu ana fight pale mbele, watu wanavyopambana kwa ajili ya kutaka matokeo. Umeona kipindi cha kwanza jamaa Constantine ambavyo walijaribu kupoza mechi, tukajaribu kusema labda kwa sababu mashabiki hamna, kumbe kipindi cha pili Fadlu Davids kaenda kuwaelekeza nini cha kufanya. Mwisho wa siku umeona timu imefunguka, wakiwa na hali ya kupambana unapata matokeo. Upambanaji Yanga umepungua, labda si ni nini ambacho labda Saidi mwenyewe anatakiwa kae arudi ubaoni apate kurekebisha. Kwa namna ya kupambana Simba angeweza kupata matokeo. Timu zote hizi ambazo Yanga alikuwa nalo kwenye ile kundi, Simba alikuwa anataka kupata matokeo na angeongoza kundi vile vile. Wala haina ubishi. Namna ya upambanaji unaona. Safari anaenda Simba ugenini anapata pointi 4, sio jambo la kawaida. Constantine wametufunga goli 2-1, tumewakaribisha Benjamin Mkapa, wamekupa 2-0. Sawa. Tumeenda Angola, tumepambana goli la mapema ambalo linavunja nguvu ya mtu, lakini watu walipambana karudi mchezoni, wamerudisha ile goli, tumeondoka na pointi 1. Pointi 4 ugenini sio jambo dogo. Yaani tena unaenda kupata mpaka kwenye ardhi ya Waarabu. Kwa namna upambanaji wa Simba, hata tungekuwa nao tulikuwa tunapata pointi. Yeah, tulikuwa tunachukua.
Wao wanachokidai ya kwamba ingekuwa ndo katika hatua ile ya makundi, alafu Simba anamalizana na Young Africans, zile goli 5 zingejirudia.
Kuhusu wao kucheza wanajua kila siku kuna watu maisha mjini yashakuwa magumu. Yule mtoto mjini yuko wapi? Wao swala la kuzungumzia mpira wa nyumbani, ndio maana sisi tunawaambia wao huku nyumbani inaonekana kuna kitu ambacho wamekitengeneza ambacho hakiko sawa, lakini mwisho wa siku kinawaharibia, kwa sababu muda wa siku wanaongea watu juu ya udhamini wa timu zaidi ya 8. Unapoweka udhamini ndani ya timu 8, kama mtu unamdhamini hawezi kuweka bato na wewe.
Zile timu ambazo wameweka udhamini GSM zinaweka bato na Simba tu, akicheza na Yanga hawaonyeshi bato. Kwa muda mwingine hawapati kipimo sahihi ambacho kinawasaidia kimataifa. Wao wanaona wanatengeneza ramana kwamba wanasupport baadhi ya vilabu, lakini wanajiweka kuwa dhaifu wao. Simba anakutana na mechi bato, kakutana na Singida Black Star, kipimo kabla hatujaenda kwenye shirikisho ni kipimo tosha kuona kwamba utimamu wa wachezaji ukoje. Lakini unapotengeneza timu unataka kupewa favor, unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo namna ilivyo sisi tunapambana. Kama wanasema nyumbani watufunga, acha watufunge, lakini sisi stage ya kimataifa tunaenda kupambana na kuiweka huko. Wanawawekea watu maisha magumu. Kayoko sasa hivi amekuwa dili mjini haonekani. Ni wao wameharibu, hataki mpira ucheze kwenye pichi, wanajaribu kuweka mambo ya janja janja. Kama wataendana na janja janja wanaweza kashinda, lakini kuweka kwenye pichi dakika 90 hawatoboi. Hawatoboi.
Gusa achia bado inazidi kuwalipa wanadai.
Gusa achia hawamo. Gusa achia hawamo. Yaani sasa hivi wanajiandaa na kombe la Azam Mwanza. Mabilioni yao wanaolipa kina Aziz Ki kina Chama wanaenda kugombea kombe la Azam. Huku kwenye michuano yenye hela hawamo. Hawamo.
Wanaenda kucheza dhidi ya Koplo.
Wanaenda kucheza na Koplo kombe la Azam Federation. Na sio malengo hayo. Wewe umlete Chama, umlipe Dube, umlete Dube, umlete Chama, una Aziz Ki. Aziz Ki kabaki kwa ajili ya kucheza na Koplo. Aziz Ki wamembakisha ili acheze na Koplo.
Sasa si ndio michuano ambapo ipo.
Sasa kama huwezi kukutana na kina Al Ahly, huwezi kukutana na nani, itakusaidia nini? Mimi niseme tu bwana, siwe na maneno mengi, wasipite kona nyingi. Ukweli ni kwamba hawamo, wajipange mwakani. Hili limeisha.
Lakini umesikia kwamba wameanza kulaumiana, mara wengine Dube, mara wengine kocha, wengine mara Aziz Ki, mara Chama. Umesikia hiyo?
Nimesikia na bado milio haijatoka. Yaani milio bado. Mimi nishasema toka mapema, na milio atakuja kuitoa Yanga bado haijatoka. Hiyo kama ndio milio imeanza kusikika bado sindano haijachanganya. Watatoa milio yote tu, maana yote alikuwa anaongea uongo, watarudi kwenye seli, wataungana na Dosa, wataona Dosa aliongea kitu cha maana.
Kwa kumalizia, labda ukikutana na shabiki wa Yanga kama hapa mzee wangu Chembele, ana afya kiasi gani?
Ni kuendelea kuwalinda, kuendelea kuwa nao karibu, maana wazee bado tunawahitaji, usije tukamkosa. Hapa mwenyewe Chembele nao mimi namgadi hapa kidogo toka asubuhi niko naye jirani. Mara anaweza akafanya jambo baya hapa akagongwa hata na gari nikamkosa mzee wangu. Ni kuwa nao karibu tu, tuendelee kuwa ni Watanzania wenzetu, yani wenzetu. Kwa hiyo tuwalinde, tuwaendeleze na maombi, tuendelee kuwafariji, kitaji maji mnunulie. Na siku ya shangaa hata supu hawanywi. Si imeishia wapi ile supu ya vibudu? Au vibudu havipatikani sasa hivi?
Supu haipo mjini.
Hawapo. Hawamo, hata kunywa supu hawana hamu. Hao wenyewe nambembeleza mzee wangu akanywa hata supu toka asubuhi hataki kula. Bibi kanipigia simu toka jana hajala, hata leo yenyewe hajala. Kwa hiyo tuonao karibu, tuwaendeleze maombi, tuwabembeleze. Wala hata chakula tuendelee kuishi nao.
Shukrani sana.
Asante sana.